شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا.
Changia damu, okoa maisha. Maadhimisho ya Siku ya Mchangia Damu Duniani, Mpango wa Taifa wa Damu Salama kwa kushirikiana na Desk and Chair Foundation wanawashukuru wachangiaji wote wa damu na pia kukukumbusha vitu vifuatavyo. Je, unajua mahitaji ya damu kwa mkoa wa Mwanza ni mifuko 2310 kwa mwezi? Je, ulishawahi kuchangia damu na ni mchangiaji wa mara kwa mara? Kwa nini ulalamike ukosefu wa damu mahospitalini ili hali huchangii damu? Tiba ya damu ni damu yenyewe, na damu haina kiwanda ila hutolewa na binadamu wenzetu. Ndiyo maana Mpango wa Taifa Damu Salama Kanda ya Ziwa kwa kushirikiana na Desk and Chair Foundation wanawaletea Siku ya Mchangia Damu Duniani inayoanza tarehe 1 mwezi wa 6 2016 na kilele ni tarehe 14 mwezi huu 2016. Wananchi wote wa jiji la Mwanza na viunga vyake mnakumbushwa kwenda kuchangia damu katika benki ya damu mkabala na hospitali ya rufaa ya Bugando na kituo kidogo Igoma stendi ya daladala, ili tuokoe maisha ndugu zetu wanaoteseka mahospitalini na hatimaye kufa kwa kukosa damu. Ni wakati wa kusema vifo vitokanavyo na ukosefu wa damu hospitalini mwisho. Kila mtu kwa dini yake, rangi yake, itikadi yake na jinsia yake na taasisi zote, tubadilike na kushirikiana kuchangia damu bila kikomo na kwa wingi. Kauli mbiu ya mwaka huu ni sote tunaunganishwa na damu, kwa hisani ya Desk and Chair Foundation.
Habari ya kazi.
Salama. Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Mr. John Simon Ndonyilija.
Nani?
John Simon Ndonyilija.
Ehe, hebu niambie kitu gani kimekusukuma kuja kujitolea damu?
Alimjitoa damu kwa sababu wagonjwa wengi wako Bugando hawana damu, tuwasaidie.
Yeah.
Yeah.
Kuna wengine wanaogopa kutoa damu. Sijui una wito gani juu ya
Mimi nawashauri tu waje watoe damu, wawasaidie ndugu zetu ambao wanapata ajali, wako Bugando, wako Sekou Toure, je, wasaidie damu.
Ndio.
Yeah.
Benson Andrea.
Aha.
Mara nyingi mimi ni Mtanzania. Sasa ninaposikia Watanzania wenzangu wana shida na wakati labda mimi nina nafasi, kwa hiyo inanigusa kama mzalendo. Kwa hiyo hii damu mimi najitolea, ni damu salama ili niwasaidie Watanzania wenzangu wenye shida ya hiyo ya damu, upungufu wa damu.
Labda una wito gani kwa wale wenzetu ambao hawajapata wito wa kutoa damu?
Nafikiri tu ni kuwapa elimu ya kutosha kuhusiana na hili, na wengi wao wanajua labda ni kuna athari fulani ambazo wanaweza kawa wanazipata anapokuwa anatoa damu, lakini ni kumpenda tu kumhakikishia kwamba atakuwa salama na ni kujitolea tu, hakuna kitu chochote ambacho kina madhara zaidi ya hiki.
Afisa uhamasishaji Mpango wa Taifa wa Damu Salama kwa Kanda ya Ziwa. Kwa hiyo kwanza tunapenda kuwashukuru wananchi wote wa kanda ya Ziwa ambao wamekuwa wakichangia damu mara kwa mara, lakini pia kuwashukuru wadau wote ambao wamekuwa wakitusaidia sisi kama Damu Salama kwa kanda ya Ziwa kuweza kukusanya damu na hatimaye kuweza kuwaokoa wananchi wale wote wenye uhitaji wa damu. Ikumbukwe kwamba mahitaji ya damu kwa kanda ya Ziwa tunahitaji chupa 9860 kwa mwezi ili tuweze kuokoa ndugu zetu. Bugando peke yake kwa makadirio tunahitaji chupa zisizopungua 30 kwa siku. Sekou Toure tunahitaji chupa nazo zisizopungua 30 kwa siku. Bado hatujapeleka damu katika hospitali zingine za watu binafsi, za misheni na za taasisi za kidini. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kuchukua fursa hii kwanza kuchukua haya maadhimisho ya siku ya mchangia damu duniani ambayo yanaanza tarehe 1 na kilele tarehe 14 mwezi wa 6 kwa kushirikiana na wadau wetu, wafadhili wetu kwa kanda ya Ziwa, Desk and Chair Foundation, kuweza kutoa shukrani hizi za dhati taasisi zote za kidini ambazo wametusaidia kuweza kuchangia damu, mashirika binafsi, mtu mmoja mmoja na taasisi zote za serikali. Tunawashukuru sana kwa sababu tumeokoa ndugu zetu wengi sana ambao huenda tungewapoteza. Ndio maana tumeonelea kwanza kabla ya kufika kilele cha mchangiaji wa damu duniani, lazima tuwashukuru hawa ambao wamekuwa wadau wakubwa sana kuweza kuokoa maisha ya watu wa kanda ya Ziwa. Lakini lingine pia tumeonelea tuchukue sasa fursa hii pia kuweza kuwajuza wananchi wa Mwanza kwamba damu haina kiwanda, lakini tiba ya damu ni damu yenyewe. Ndio maana tumekuwa tukihamasisha mara kwa mara kwamba uchangiaji wa damu hauna kikomo, kwa sababu kama ingekuwa inatengenezwa kiwandani tusingehangaika. Kwa hiyo ni vema kuwakumbusha tena sasa hii wiki ya maadhimisho ya siku ya mchangia damu duniani ambazo tutafanya kwa wiki mbili. Tumeanza tarehe 1, kikomo itakuwa ni tarehe 14 mwezi wa 6 ambao tutafanya maadhimisho hapa. Lakini tunawakumbusha wananchi wote wa Mwanza na viunga vyake vya karibu sasa tuweze kushiriki. Wale wote ambao tutakuwa na vigezo vya kuweza kuchangia damu, tuone umuhimu wa kuweza kuguswa kwa pamoja. Kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikiongea, tumekuwa wepesi wa kununua majeneza na sanda au kulalamikia mahospitalini kwamba damu haipo, lakini kikubwa kila mtu kwa nafasi yake, awe kiongozi wa kidini, awe kiongozi wa serikali, awe kiongozi wa siasa au wa kimila, kwa nafasi yake lazima kila mtu ajiulize, kama hatuchangii damu, damu tutaipata wapi? Na wakati damu haina kiwanda. Ndio maana tunapenda kuwakumbusha wananchi wote, kila mtu kwa nafasi yake, kwa maadhimisho haya ya mwaka huu yawe ndo maadhimisho ambayo tutabadilisha kanda yetu ya Ziwa kuhakikisha kwamba sasa tunatokomeza swala la upungufu wa damu hospitalini. Natamani tusisikie tena kwamba mtu amekufa kwa kukosa damu, ili hali watu tupo ambao tunaweza tukachangia damu. Kwa hiyo tunawakumbusha wananchi wote kwamba katika maadhimisho haya bado tunaendesha zoezi la kuchangia damu hapa kwetu Damu Salama kanda ya Ziwa, makao makuu ambapo mkabala na hospitali ya Rufaa ya Bugando. Ofisi zitakuwa wazi siku zote, si Jumamosi si Jumapili, kuanzia ule muda asubuhi mpaka saa 12 zoezi litaendelea. Tutakuwa na vituo vidogo viwili, ambacho kituo kingine tutakiweka Igoma, kule nako zoezi litaendelea, watu wanaendelea kuchangia damu kule, lakini kunakuwa na kituo kingine kidogo ambacho kitakaa maeneo ya Buhongwa pale, pia timu itakuwepo pale, itafanya kazi toka asubuhi mpaka mida ya saa 12 jioni. Kwa lengo ni kuambia kwamba wananchi wote sasa, kila mtu kwa nafasi yake, tuchangie damu kwa wingi, tuchangie damu mara kwa mara, na hatimaye tuweze kutokomeza swala la upungufu wa damu. Lakini nirudie tena kuwashukuru, lakini hasa kuwashukuru wadau wetu ambao wamekuwa wakitusaidia sana, Desk and Chair Foundation kwa kanda ya Ziwa. Na tunakaribisha na watu wengine wote, kila mtu kwa nafasi yake. Yawezekana kawa ni kiongozi wa siasa, lakini una influence, una mvuto kwa wananchi wako kuweza kuwakumbusha kwamba pamoja na kuwa wao wanaishi, lakini wanaishiwa damu na wanahitaji damu. Kuna viongozi wa kidini. Kwa kila mtu kwa nafasi yake, awe askofu, awe shehe, awe imamu, awe mchungaji, awe mbunge, awe waziri, kwa nafasi yake. Kila mtu atumie nafasi yake kama kuchangia damu. Inawezekana usichangie damu yeye kama yeye, lakini akatoa ujumbe mzuri, akaelimisha jamii au akatusaidia sisi Damu Salama kuweza kutuhamasishia jamii, kuikumbusha kwamba damu haina kiwanda, ila tiba ya damu ni damu yenyewe. Hali ya uchangiaji kwa sasa hivi kwa kanda ya Ziwa kwa kweli iko vizuri, kwa sababu tuna timu takribani 4 ambazo zinafanya kazi. Timu ya Ilemela kule inafanya kazi, kuna timu ya Nyamagana inafanya kazi, kuna timu yetu hapa inafanya kazi, na kuna timu ya Bugando pale hospitali nayo inafanya kazi, lakini pia kuna timu ndogo ambayo iko hospitali ya mkoa pale Sekou Toure nayo inafanya kazi. Kwa hiyo ndio maana nishukuru kwanza kwa sasa hivi kwa kweli hali ya damu si mbaya sana. Hali ni nzuri, wananchi wanaendelea kupata elimu na wanaendelea kuguswa kuchangia damu. Na kuna taasisi nyingi sana zimekuwa zikija sasa kuja kuomba wao waweze kuchangia damu. Kwa mfano Jumapili tunaenda kukusanya kanisa la parokia Bugando pale, Wamekuja kuomba wenyewe kutaka kuchangia damu. Tumetoka juzi kukusanya pale kwa Waislamu, walituomba kwenda kuchangia damu. Wasabato wamemalizia kuchangia damu kama miezi miwili iliyopita. Kwa hiyo actually kwa sasa hivi kwa kanda ya Ziwa hali ya damu si mbaya sana. Lazima watu wajue kwamba mpango wa taifa wa damu salama hauongezei damu kule mahospitalini. Sisi tumepewa kitengo cha kukusanya damu, kuipima na kusambaza hospitali zote zile zinazoongeza damu, ziwe za watu binafsi, ziwe za serikali, ziwe za misheni au taasisi zote zile za kidini. Kwa hiyo kwa maana hiyo hili tatizo limekuwepo. Kuna baadhi kweli ya watu wasio kwa waaminifu na hizi hulka na silika tu ambazo zinafanyika baadhi ya mtu mmoja mmoja, na si taasisi kama taasisi, au huenda kwamba hata uongozi huenda haujui. Hili tatizo lilikuwepo, lakini kwa tangu uongozi, awamu ya uongozi huu umeingia madarakani, niwaambie ni tu ndugu wananchi na waandishi wa habari wote kwamba swala la uuzaji wa damu sasa hivi limepungua kwa asilimia niseme 99. Kama imebakia labda ni 1% ambayo bado nayo inafanyiwa kazi. Kwa sababu kuna kitu kingine ambacho watu hawakijui kwamba kwa mfano kwa mwezi Mwanza peke yake tunahitaji tupate chupa 3210 kwa mwezi, halafu wanachangia labda watu 1000. Kwa hiyo utakuta kwamba upungufu wa damu utaendelea kuwepo. Ndiyo maana kwamba tuliweka utaratibu kwamba kama damu ipo hospitalini mgonjwa apate huduma ya damu, lakini kwa sababu hatuna wachangiaji wa damu wa mara kwa mara au wachangiaji wa damu wengi, ndio maana huwa tunaita ndugu kuja kureplace ile damu wanayochangia Wasamaria wema. Lakini kama damu ipo, sharti ni mgonjwa apate damu na aondoke akaendelee na shughuli zake, na hakuna haja ya kuweza kuita ndugu tena. Lakini sasa tatizo hii dhana ya kusema kwamba atoe chochote, ndio maana tumesema kwamba sisi kama Mpango wa Taifa Damu Salama huwa tunatoa kadi za wanachama na tunatoa namba zetu za simu. Hospitali yoyote ile akienda akauziwa damu akatengenezewa mazingira ya rushwa, atupigie simu sisi au timu za wilaya zile, tutamsaidia kwa haraka sana, kwa sababu hili tatizo kweli limekuwepo, lakini tumelikemea na waziri alishasema kwamba atakayekamatwa kiongozi yote wa idara ya afya ameuza damu, kazi yake inaishia hapo hapo. Kwa hiyo ni kosa kisheria kuuza damu na ni kosa kisheria kununua damu. Kwa hiyo ndio maana huwa tunakumbusha wananchi wote, tukichangia madamu yakiwa mengi atamuuzia nani? Kwa hiyo kwa sababu ya upungufu wa damu tunatengeneza mazingira ya baadhi ya watu wasiokuwa waaminifu. Hizi hulka na silika zinawafanya sasa waone kwamba damu ni bidhaa adimu. Lakini kumbe tukichangia damu kwa wingi tukakidhi haja, hata hawa damu hiyo wataipeleka wapi? Kwa sababu itakapo expire ipo ofisini kwake, atajibu kwa nini haikwenda kwa mgonjwa ili hali damu ilikuwepo. Ndio maana kwamba hii dhana imekuwepo, lakini nikuhakikishie kwamba swala la uuzaji wa damu kwa sasa hivi limepungua na tunaenda kulimaliza kabisa. Ndio maana mara nyingi huwa tunaongea kwenye vyombo vya habari, tunaenda kwenye minada, tunaenda kwenye stendi za mabasi, tunaenda kwenye makanisa, tunaenda kwenye shule za sekondari, tunaenda kwenye misikiti. Kwa hiyo popote pale kwenye mkusanyiko wa watu sisi lazima tuende. Ni hatuna limitation. Na tunaenda kwa sababu ya kutoa elimu, lakini pia kuwakumbusha zoezi la uchangiaji wa damu. Kwa hiyo kama elimu kwa kweli imeshakuwa na ueneo mkubwa, isipokuwa tu bado tunaendelea kuomba kwamba kila mtu kwa nafasi yake. Ukiwa mwandishi wa habari, ujue kwamba nawe kuna siku utakuja kuishiwa damu, kuna baba atakuja kuishiwa damu, kuna mjomba atakuja kuishiwa damu, lakini jamii yako pia inayokuzunguka itakuja kuishiwa damu. Kwa hiyo kila mtu kwa nafasi yake aweze kulibeba hili, kama wenzetu walivyolibeba wa Desk and Chair Foundation, wakaona kwamba ili mwanamama aweze kujifungua lazima ahitaji damu, lakini huwezi kumuokoa mtoto kwenye malaria bila kuhusanisha na damu. Kwa hiyo damu ni bidhaa ambayo imekuwa ndio kiunganishi. Ndio maana kwamba elimu imekuwa ni endelevu na elimu ambayo haina kikomo. Kwa hiyo niseme tu kwamba mahitaji sasa hivi mpaka sasa hivi kwa kweli bado hatujakidhi kwa haja kubwa. Katika hizi chupa ambazo tunasema 30 kwa siku, kwa mfano kwa Bugando, tunajitahidi sana kufikisha mpaka chupa 10 kwa siku kuweza kuhangaika. Saa zingine tunafikisha 15 ambayo ni nusu yake, lakini kufikisha kama zenyewe, kama kufikisha kwa idadi ambayo tunahitaji bado hatujafikisha. Lakini bado tunahangaika, na ndio maana kwamba sasa hivi serikali imekuja na mkakati kutengeneza timu za wilaya. Tumeshawapa mafunzo ili tuweze kusaidiana nao sasa, kwa sababu kipindi cha nyuma ilikuwa ni mpango wa Taifa Damu Salama, sisi kama sisi tunahangaika sehemu zote kanda ya Ziwa. Lakini sasa hivi sasa tuna timu karibu kila wilaya ambao tutafanya nao kazi na wanaendelea kukusanya damu. Kwa hiyo ndio maana kwamba tathmini itakapofanyika nafikiri mwakani hii tatizo tutakuwa tumeshalimaliza kwa 100% au 99 hivi. Kadri population inavyozidi kuongezeka, yani wingi wa watu unavyozidi kuongezeka, magonjwa yanavyozidi kujitokeza, ajali zinavyozidi kuongezeka, ndivyo mahitaji nayo yanazidi kuongezeka. Kwa hiyo ina maana kwamba uhitaji wa damu unaendana na wingi wa watu, magonjwa na hali halisi ya usafiri wetu. Unasikia kila siku ajali, watu wamevunjika miguu, wanahitaji damu, magonjwa yapo ambao kansa kwa mfano zipo kila siku mnasikia, Kwa hiyo watu wanaosubiri upasuaji karibu kila siku wapo, nasikia kuna upasuaji wa moyo. Kwa hiyo hao wote wanahitaji damu. Ndio maana kwamba kadi kila siku tunapokucha mahitaji yanaongezeka kidogo. Kwa hiyo ndio maana na sisi tunazidi kupambana sasa kuweza kupunguza kulingana na wingi wa watu.
Ten Meghji na ndiye mwakilishi wa taasisi ya The Desk and Chair Foundation. Taasisi ya Desk and Chair Foundation imekuwa ikishughulika sana na shughuli mbalimbali za kijamii, na shughuli yetu kubwa mwanzoni ilikuwa ni kuchimba visima vifupi vijijini, lakini baada ya shughuli hizo tumekuwa tumejiingiza kwenye mambo mbalimbali, na moja ni swala la kuchangisha au kuhamasisha uchangishaji wa damu, na tumekuwa tukifanya kwa miaka mingi, lakini kwa kiwango kidogo. Mara hii nimeona tujihusishe kwenye shughuli hii ya kuhamasisha uchangishaji wa damu kwenye hii siku ya wachangishaji wa damu. Nia na madhumuni makubwa ni kwamba tunataka kuwashukuru sana wale wachangiaji wa damu ambao wamekuwa wakijitolea mara kwa mara damu, na imekuwa ikiokoa maisha ya Watanzania wa rika mbalimbali. Kwa hiyo nia na madhumuni tena ni kwamba swala la kuuza damu, kwa mfano binafsi mimi naona kwamba lipo kwa kiwango kidogo sana, lakini kwa bahati mbaya sana limekuwa likikuzwa kupita kiasi, kwamba wale wachangiaji ambao damu yao imekuwa ikiwasaidia watu wengi, swala hilo halikuwa inaongelewa kwa maana ya kwamba inavyookoa maisha. Na mara nyingi tumekuwa tukiongelea swala hili inapotokea mara moja moja, labda mtu amekamatwa anauza hiyo damu. Kwa hiyo tumeona hili na tumeona jambo moja kubwa sana kwa upande wenu waandishi wa habari, kwamba sisi peke yetu Desk and Chair Foundation na watu wa Damu Salama hatutaweza kuwafikia walengwa. Actually tukiangalia nie waandishi wa habari mna watu karibu wote ambao mnakuwa mna mahusiano nao kwa namna moja au nyingine. Ndio maana tumeona tuombe msaada wenu. Labda niseme kwa lugha ya kidini, tunaomba sadaka ya taaluma zenu kwamba mtusaidie kwenye hili ili tuwafikishie wananchi waweze kujua umuhimu wa kuchangia damu na hiyo damu inavyofanya kazi, kuachilia mbali hayo matatizo madogo madogo yanayotokea mara moja moja. Kwa hiyo ninawaombeni sana waandishi wa habari kwamba tujaribu kuwaelezea wananchi namna damu hiyo inavyookoa maisha. Juzi nilikuwa kwenye maabara ya Damu Salama hapo, na walinieleza kwamba chupa moja ya damu inaokoa maisha ya watu wanne. Kwa maana ya kwamba zinapokuwa zimechanishwa zile components, basi utakuta damu chupa moja ambayo ni safi na salama inaweza ikaokoa maisha ya watu wanne. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana watu wa Damu Salama ambao wanafanya. Kwa hiyo tunawaombeni sana kwa namna moja au nyingine, mkitusaidia kwa kufikisha hiyo ujumbe ya damu kwamba kwa watu mbalimbali kwa kupitia njia ya TV, njia ya redio, njia ya magazeti, itawafikia watu wengi na watajua umuhimu. Na hii swala la kusikia mara kwa mara kwamba kuna uhaba wa damu basi itapungua. Kama unavyoona zoezi hili lina mambo mengi yanahitajika. Kwa muda hii ya tuseme wiki mbili, wale watakaochangia damu tayari tumeshaanza kuwapa zawadi ya kanga kwa mfano. Imeanza leo. Na huko nyuma tumekuwa tukifanya hivi. Si hatusemi kwamba tunanunua damu hiyo kwa kanga, hapana. Lakini tunataka tuwashukuru wale wachangiaji kwamba wasivunjike moyo wanaposikia kwamba labda mtu mmoja ameuza damu. Ile damu inauzwa labda ya mtu mmoja, lakini sio watu 400 waliotoa kwamba damu yao yote imeuzwa. Kwa hiyo ni moja ya njia ya kuhamasisha. Njia ya pili ni hiyo ambayo tumewaiteni nie, kwamba tunawaombeni sana kwamba mtumie nafasi zenu hizi ambazo mnakuwa mnawasiliana na wananchi wa rika zote, kumwafikishie hiyo ujumbe kwamba siku hizi za wiki mbili kuna hizo hizi inaendelea, basi mtu yeyote yule anaona kwamba yuko vizuri aje achangie, maana kuchangia damu ndio zawadi ya maisha.
Hii hapa ina grupu B, hii hapa ina grupu A. Na hizi ni baada ya kufanyiwa uhakiki, huwa tumeshazihakiki kwamba hazina vimelea Vya maambukizi ya magonjwa mengine. Na damu inaweza ikawa na vimelea vya magonjwa ambavyo ukiichukua ukampelekea binadamu mwingine vinaweza kwenda kumdhuru. Kwa hiyo tunahakikisha tunazipima virusi vya homa ya ini, wanasema kwa lugha ya Kiingereza hepatitis B pamoja na hepatitis C. Tunapima kaswende, wanasema syphilis, na tunapima ukimwi. Na mwisho kabisa sasa damu zikishakuwa kwamba hizo ni salama, basi tunakwenda kugawia sasa kwa ajili ya hospitali zinazohitaji hapa mjini. Hii unit ni kwamba ni chembe chembe nyekundu za damu peke yake, si kama damu ilivyo tunavyoichukua kwa yule mchangia damu kwamba yote. Hapa tayari tumeshatenganisha. Hii tunaiita ni packed red cells, ni chembe chembe nyekundu za damu. Tumeshatoa yale maji maji ambayo yako juu. Kwa hiyo hii unayoiona hii ni blood group A ambayo iko tayari sasa inasubiri tu hospitali itakayokuwa na uhitaji, basi wanakuja wanachukua hapa. Ya hii ni group B. Hii ni group B. Na ukiangalia hapa chini kama nilivyowaonyesha, kuna hizo group O ambazo ndo watu wengi wanahitaji. Shabani, tunaweza kupata FFP? Watakwenda na kule wakapige picha. Lete tu moja au mbili. Hizi ni group O ambazo hizi ziko tayari kwa ajili ya matumizi. Ina maana Bugando wakihitaji, wakija Sekou Toure, wakija wapi, tunawapa hizi kwa ajili ya matumizi ya wagonjwa. So vile vile sisi utaalamu wa kuweza kuchambua na tukampa kile ambacho yeye anahitaji. Kwa mfano unavyoona hapa, nimeona haya hapa. Na wewe kuna wakati ambapo yanahitajika kwenda kutumika kwa mgonjwa. Ina maana ile chupa moja ya damu inaweza ikasaidia wagonjwa zaidi ya mmoja. Tunaweza mama labda mjamzito amejifungua akawa ameishiwa na vile vigandisha damu. Kwa hiyo na tunachompa, tunampa hii tunaita FFP, Fresh Frozen Plasma, ambayo inakwenda moja kwa moja kufanya kazi ya kuweza kudhibiti ule utokwaji wa damu sehemu ambapo inatoka. Unakuta hii nyingine ambayo tumetoa kwenye mfuko mmoja ikaenda kumsaidia mgonjwa au mtoto ambaye ana anemia au upungufu wa damu kutokana na nini? Na malaria, na akaenda akasaidiwa. Na vivyo tunaweza tukatengeneza vile vigandisha damu wanaita platelets concentrates. Kwa hiyo unaweza kukuta ule mfuko mmoja wa damu ukasaidia wagonjwa wangapi? Watatu. Kwa hiyo muone lako tunapotunzia
Inafungwa inatoa.
mazao damu kama tunayoiona sasa. Na hiyo ni aina, si kwamba labda tumetengeneza labda kutoka wapi, ni kwenye mfuko huo huo wa damu. Tunapoiacha ile damu tumeichukulia kwenye ule mfuko wake wa kutunzia damu, inajiseparate na kuwa na layer mbili. Kuna ile layer ya maji maji na zile chembe chembe nyekundu za damu. Na tunawapa wagonjwa sasa kutokana na ule uhitaji wao kwamba anahitaji nini ambacho anahitaji zaidi. Kwa hiyo hizi tunaita ni FFP, Fresh Frozen Plasma. Ngoja kidogo. Yaani mfuko mzima tunauchukua tunauweka ndani ya hizi ndoo tunaita buckets. Ndio tunazungusha sasa kupata zile layers ili kuweza kupata yale mazao damu. Na wakati tunauzungusha, hii vile vile ni mashine ya kuzungushia na vile vile ni fridge. Kwa sababu damu inatakiwa ikae kwenye jotoridi la ubaridi kuanzia jotoridi 2 degree centigrade mpaka 6. Wakati unaizungusha humu, vile vile hii ni fridge. Ina maintain ile temperature ya 2 mpaka ngapi? Mpaka 6, ili uweze kutengeneza yale mazao damu. Na tunakuwa tumeiweka kwenye hizi ndoo. Ndoo hiyo inaita buckets. And then unaziweka humu ndani na unazungusha kwa muda unaotakiwa. Ukishamaliza unatenganisha, unakuwa unagandisha. Lazima. Tofauti na chembechembe nyekundu za damu ambazo zinaishi siku 30 na ngapi mmeambiwa kule na 5. Lakini haya yanaweza akaishi.
Ni mwenyekiti wa UWAKA, yani utume wa wanaume Katoliki parokia ya Bugando. Baada ya kuona kwamba wagonjwa wengi wanafariki kwa kukosa damu na watu wengi wanakuwa hawako tayari kutoa damu zao, kama vile hapa leo tumeshahamasisha wiki mbili tuna, lakini waliojitokeza japokuwa ni wengi, lakini hawatoshi. Na sababu kubwa ya kutokufika, nadhani wengi wanaogopa kutoa damu na wengi ni ubinafsi kwamba Damu yake anataka amuongezee mtu anayemfahamu. Hiyo ndio tatizo ya sasa. Basi tu ni nadhani tu hiki kitengo cha damu ni waombe tu waendelee kuhamasisha watu ili waelewe. Watu wakishaelewa basi itakuwa ni vizuri, na watu pia na wenyewe pia tuwaombe na wenyewe nao wajitahidi basi kuitikia kutoa damu kwa ajili ya kuongezea watu bila kutegemea kwamba ni nani mgonjwa. Sababu ukisubiri kwamba mpaka ndugu yako tu augue ndio kamuongezea damu.
Kwa majina mimi naitwa Peter Ndibato, ni mhasibu wa chama cha wanaume Katoliki ambacho kinaitwa Msamaria Mwema ndani ya UWAKA parokia ya Bugando. Nimeguswa na zoezi hili la utoaji wa damu. Watu kwa kweli wamejitokeza, pamoja na kwamba wengi nadhani hawakujua utaratibu wa watakuwa wapi, lakini jinsi nilivyoangalia tangu mwanzo nilikuwa hapa, wananchi kwa kweli wamejitolea, na sisi kama UWAKA wenyeji wa zoezi hili tumejitahidi kuhamasisha watu kutoka kwenye vigango parokia ya Bugando. Nashukuru waliojitokeza, tunawashukuru sana. Lakini kikubwa napenda kuwashukuru wataalamu wa damu salama kwa kukubali maombi yetu kufanya kambi hapa parokiani, kwa sababu tuliwaomba waje hapa. Na washukuru sana kwa zoezi hili. Siku nyingine tukiwahitaji, tunaomba basi waje wakubali tuwe pamoja nao. Kwa wale ambao hawajafika, tutajitahidi kuwaelimisha kwenye makanisa. Kama sisi wanaume Katoliki tutahamasisha kwenye makanisa waweze kuelimika na kuelewa faida ya kutoa damu.
Kwamba inawezekana tukiamua kuokoana sisi kwa sisi inawezekana, lakini pia tukiamua kuuana sisi kwa sisi pia inawezekana. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kukumbusha, kwa sababu ndio jukumu ambalo tumepewa na serikali. Ndugu zetu waweze kuugua, ndipo mwanze kuitana ndugu kuja kuchangia damu. Mnaweza mkaitana ndugu mpaka 100, mkakuta kundi la mgonjwa wenu bado hakuna hata ndugu ambaye anaweza kumsaidia. Ndio maana tunapochukua makundi tofauti tofauti, kupatikana dharura, inatusaidia pia sisi kuweza kuwanyanyua wale ambao wamepata uhitaji wa damu kwa wakati huo. Tuko hapa chini tunaendesha, lakini watu wanatoka Bugando kule, wapo na karatasi, ndugu yao wanahitaji kuongezewa damu, wanakuja kuchangia hapa. Lakini mimi nawauliza tu maswali, kwa nini msio wachangiaji wa damu wa hiari? Kwa nini mpaka msubiri mgonjwa? Ndio maana tunazidi kukumbusha kwamba tutaendelea kuwaambia, kwa sababu bado kiwanda cha damu hakijagundulika duniani, lakini bado tiba ya damu ni damu yenyewe. Na niliongea Jumapili iliyopita kwamba angepatikana hata mnyama mwingine ambao makundi yake yanaendana na binadamu, tusingehangaika hivi. Machinjio si yako tu pale, ng'ombe wangapi ambao wanachinjwa kila siku? Sikwenda kufyonza hata wale tukawasaidia wagonjwa wetu, lakini imeshindikana. Ni watu tunazidi kuwakumbusha kwamba tunapopata fursa tuchukue kama ni moja ya sadaka kwetu. Niliongea Jumapili iliyopita, lakini narudia tena, hata Yesu msalabani ilitoka maji na nini na damu, ni ishara ya ukombozi. Kwa hiyo unapochangia leo damu, una uhakika kwamba yule ambaye alikuwa anaingia kaburini tayari umeshamnyanyua na hatimaye umesha kumuokoa. Kwa hiyo nishukuru sana parokia kwa ujumla, nimshukuru Father Alphonse kwa Jumapili iliyopita, na pia aliongelea kwa undani zaidi na kwa uchungu. Lakini pia na sisi waumini kama tuko pamoja, tushirikiane na Watanzania wenzetu wote. Kumbuka kwamba mfuko mmoja ule mdogo unaweza kuokoa watu mpaka wanne tukigawa katika yale mazao damu. Lakini ule mfuko mzima ukagawiwa tu kwa viwango vidogo vidogo kwa watoto wadogo, tunaweza kunyanyua watoto watatu mpaka wanne kitandani. Sasa wewe mtu mmoja leo hii unakuja kuokoa watoto watatu mpaka wanne. Kwa maana nyingine, kinyume chake, usipoamua kuchangia damu leo na una vigezo vyote, unaweza kuoa watoto watatu mpaka wanne kwa siku ya leo. Kwa ni jinsi gani, angalieni tunavyoona. Kwa uhitaji wa damu utaendelea kuwa mkubwa kama tusipoguswa na kuamua sisi wenyewe. Kwa sisi tunakumbusha, lakini pia kwa sababu ni wajibu wetu sisi, kazi yetu ya kila siku. Hapa naongea hapa, jana tulikuwa tuko Igoma kule tunaendelea na kazi. Leo timu moja iko pale Igoma, moja iko hapa kanisani. Kesho tunasambaratika kama kawaida. Lakini hata sisi tunahitaji tupumzike kama wafanyakazi wengine wa serikali. Lakini tumepewa kazi ngumu ambayo Unaenda ndani ya watu 1000 unatoa elimu, unakuja kuchangia watu watano. Halafu kesho mtu huyo huyo unakutana naye wodini pale Bugando, ametoa macho, midomo imemkauka, anataka damu. Utaipata wapi? Kwa hiyo ni vyema tukaguswa katika imani zetu, tukaguswa kujua kwamba ni moja ya sadaka kwetu, lakini pia tuokoane sisi kwa sisi, kwa sababu sisi wote ni wagonjwa watarajiwa. Nimeongea hata Jumapili iliyopita, hakuna mwenye kibali cha Mwenyezi Mungu kwamba wewe kesho na kesho kutwa ambaye alipewa karatasi mpaka sasa hivi hakuna. Ila sisi wote tunaishi kwamba kwa kujua kwamba wakati wote linaweza likakuta wewe, mwanao, shemeji yako, wifi yako, baba yako, wote, na kwa mahitaji tofauti tofauti. Kwa hiyo niwashukuruni sana parokia UWAKA kwa kitendo ambacho mmekifanya, na nilitegemea huenda mwaliko huu ningeupata kwa VIWAWA ambao ni vijana ambao tunawategemea sasa kesho na kesho kutwa. Lakini nashukuru kwamba wazee wenyewe wameanza kuonyesha mfano. Kwa hiyo nafikiri kwa Jumapili nyingine zinazokuja nategemea labda nitaitwa na wanakwaya, nitaitwa na kina mama, nitaitwa na VIWAWA. Niwashukuruni sana, asanteni sana. Msifu Yesu Kristo.
Huyu anapozungumza kwa mtu asiyekuwa na akili anaweza kudhani wagonjwa wote ni wake. Ana uchungu, kwani wagonjwa wote wake? Mtu unapokuwa na wito katika kazi yako unaona uchungu unapoona mgonjwa anakufa. Kwa nini mashahidi wa Yehova hawakubali kuongezewa damu? Kwa sababu wanajua ukipewa damu ya mtu mwingine amekupa maisha yake, na huo ndio kweli. Kwa nini Wayahudi walizuiwa Agano la Kale kula damu ya mnyama? Kwa sababu damu ni maisha, na ndio maana moja kati ya sadaka ilikuwa ni damu. Kwa hiyo unapompa mtu damu, umempa maisha, yaani umempa maisha kabisa, umemfanya aishi, na ndio thamani ya kutoa damu na kumwongezea mtu. Unajua wakati mwingine unaweza kulikuta jamaa linaenda mbinguni tu kirejareja tu, kwa sababu nilikuwa natoa damu. Mungu akasema, hili jamaa ni zinzi sana hili, lakini limeokoa maisha ya watu wengi. Sasa wanafanya majadiliano, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Yesu anasema, sijui tulitupe motoni, lakini baadaye mle mbinguni wanaangalia kule chini, nimeokoa watu wengi kweli. Basi Bikira Maria anasema, mwacheni tu mwanangu, alikuwa na mchepuo sita, lakini mwacheni tu aingie mbinguni, amechangia damu. Unaweza kupata mbingu hivi hivi. Oho. Kwani yule mwizi msalabani alikuwa anafanya nini? Hana chochote alichokwisha fanya. Pengine katika maisha yake alifanya kitu fulani kizuri tu, Mungu akakiona, ndio akasema, nakwambia wewe mwizi wewe. Yesu alikuwa hivi. Wewe mwizi mashuhuri, nakwambia leo tuko pamoja peponi. Labda alikuwa ametoa naye damu katika hospitali ya Bugando. Sijui.
Kujaza ama kuchukua historia fupi ya mchangiaji damu. Hapa tunachukua jina, umri wake, kama yuko kwenye ndoa ama hayuko kwenye ndoa, mwanafunzi ama mfanyakazi. Kitambulisho hiki kinatusaidia kwa wale wenzetu wanajitolea damu kwa hiari bila kupata mgonjwa, pindi wao watakapopata mgonjwa waweze kuhudumiwa kwa urahisi kutumia kadi yake hii. Anapofika katika hospitali anaonyesha kwamba mimi ni mchangiaji damu wa hiari, basi apate huduma kirahisi, kwa sababu wale ambao si wanachama, hata kama tutamsaidia kumpa ile damu ili kuokoa maisha ya mgonjwa wake, lakini tutamwomba alete ndugu watatu ndani ya familia yake ili tuweze kuchukua ile damu iendelee kuwepo akiba, siku ambaye ni mchangiaji damu wa hiari akipata tatizo aweze kukuta damu ikiwa tayari.
Na hili ni eneo ambalo tunaangalia wingi wa damu. Ngoja niongee na mhusika ili aweze kutoa maelezo zaidi.
Kitengo hiki hapa ni kwa ajili ya kuangalia damu ya dona wetu kama inatosha ili aweze kuendelea na zoezi la uchangiaji wa damu. Hapa tunatumia copper sulfate ambayo imeshaandaliwa kwa ajili ya kupimia kiasi cha damu. Kopa yetu hii tumeiandaa. Ukichukua mgonjwa na dona wetu damu hapa, tunakliki kwenye kidole, tunachukua kipimo chetu, tunaweka tone la damu kwenye copper sulfate ambayo tayari tumeiandaa, na tone lile likizama moja kwa moja bila kusuasua mahali popote pale, ni kwamba ana zaidi ya 87% za damu ambayo ni 12, ni zaidi ya 12.5 desilita kwa lita, na ikiwa chini ya hapo Tayari huyu dona haruhusiwi kuchangia damu kwa sababu damu yake itakuwa inamtosha yeye peke yake, hana ile ziada ambayo tunaweza tukaitoa. Na vile vile tukishamaliza kitengo chetu hiki hapa, dona wetu anatoka kwenye chumba chetu cha kuangalia kiasi cha damu, tunamwelekeza kuelekea kwa mshauri nasaha kwa ajili ya mazungumzo zaidi na mshauri nasaha. Asante.
Ni eneo ambalo donors wetu wanakuwa na maeneo ya faragha kidogo na mshauri, ambapo hapa anatakiwa mshauri aongee na dona maswali ambayo yatamfanya ajue kwamba huyu ni dona anayestahili kuchangia ama hastahili. Na akiwa amepima wingi wa damu pale, kama tone lake lilizama vizuri kwenye dawa yetu ile, hapa atapimwa blood pressure yake na atamdodosa. Dodoso letu lina maswali ambayo anatakiwa aongee na dona, atoe angalau zile mambo ambazo zinaweza zikafanya dona yule asiwe sahihi kwenye kuchangia damu. Kwa hiyo akishamaliza hapa na dona counselor kuongea na mchangia damu, atatoka hapa atakwenda kwenye eneo la kuchangia damu. Hapa ndipo mahali ambapo anaweza akaruhusiwa ama asiruhusiwe kuchangia damu, na hapa ndipo anapopata taarifa zote za majibu yake na nini kitakwenda kupimwa kwenye damu na majibu yake atayapata kwa njia gani. Na pia kuna namba ambayo tunatoa ambayo dona anaweza akatoa maelezo akiwa nje ya kituo ama akipata dharura yoyote akiwa nje ya kituo, ama akihitaji maelezo mengine, ama akitaka kufanya self exclusion. Wakati mwingine anaweza kaongea hapa na mshauri alafu akahitaji kutoa maelezo mengine. Kwa hiyo anaweza akapata ile namba hapa, anaweza akafanya self exclusion ya unit hata kama akiwa ameshaitoa kwa taarifa ambazo atapewa hapa na namba anayopewa kwa mshauri. Akitoka hapa ndipo anakwenda pale kwa ajili ya kuchangia damu.
Pale atapewa namba na mfuko wa damu. Baada ya kupewa na mfuko wa damu, ndio sasa anakuja hapa kitandani kwa ajili ya kuchangia damu.
Namba tunayoitoa namba hapa ni namba ya identification ya unit, namba ambayo itafanya damu ya huyu dona na majibu yake yaweze kumpata yeye kama yeye, na pia iweze kutusaidia tunapopima maabara. Namba tunazozitumia ni hizi hapa. Kwa hiyo tunabandika namba moja kwenye blood bag. Kama blood bag ziko mbili, moja tunabandika kwenye kila begi, ikiwa double, ikiwa triple, kila begi inakuwa imebandikwa namba moja. Tunabandika namba kwenye tube ambayo itachukua sample ya dona. Tutabandika namba kwenye karatasi yake. Namba hiyo hiyo itatusaidia kumpa dona majibu yake sahihi na pia kurahisisha sorting maabara, kwa sababu kila dona anakuwa na namba yake tofauti. Zikichanganywa namba hapa, damu hiyo haiwezi kutumika kwa sababu hutajua damu hii ni ipi na namba ni ipi. Kwa hiyo inatakiwa damu ifanane kwenye blood bag na watoto wote wa begi na tube yake na karatasi ya mchangia damu.
Ndugu mgeni rasmi, mahala hapa ni sehemu ambayo tuna wachangiaji wetu wa damu tunawatolea damu. Hivi ni vitanda ama viti maalum kabisa kwa ajili ya zoezi la kuchangia damu. Mchangiaji damu anapofika hapa, anapaswa awe na begi yake ya kuchangia damu aliyotoka nayo kwa msajili, alafu awe na questionnaire, dodoso lake awe ameshika mkononi pamoja na mfuko wake wa damu. Akifika hapa tunafanya uhakiki, tunasoma dodoso lake kuhakikisha kama jina ndio lenyewe, tunamuuliza na yeye jina lake. Tukishajiridhisha, tunaangalia namba iliyo kwenye dodoso inashabihiana na namba iliyo kwenye mfuko wa damu. Hii inatusaidia nini? Inatuepushia kufanya uchanganyaji, kwa sababu unaweza kukuta amechukua fomu ya mtu mwingine. Kwa hiyo usipokuwa makini kuweza kuhakiki anaitwa nani na namba yake ziko sawa zinashabihiana, unaweza ukajikuta umetoa mfuko wa mtu mwingine. Kwa hiyo baada ya kujiridhisha kwamba mchangiaji damu jina lake linashabihiana na dodoso lake pamoja na namba, basi tunamkaribisha kwenye kitanda, zoezi la uchangiaji damu linaendelea. Mgeni rasmi, hapa tunatoa kiasi cha mililita 450, kiasi cha damu kinachotoka kwa mchangiaji wa damu kuingia kwenye mfuko.
Tunavyo vifaa vya kujiridhishia, spring balance, ambayo tunahakiki ujazo huo wa mililita 450. Ukishakamilika basi tunafunga mfuko, damu inaacha kuendelea kuingia kwenye mfuko, alafu tunatoa na tunamfunga vizuri mteja wetu, tunakuwa tumefikia mwisho wa zoezi la kutoa damu. Mchangiaji wa damu anapochangia damu, faida anazo nyingi sana. Kwanza, anapochangia damu mfuko mmoja, anakuwa ameokoa maisha ya mgonjwa asiyemfahamu. Kwa hiyo anakuwa amejitolea sadaka kwa mtu ambaye hamfahamu. Hiyo ni faida ya kwanza. Lakini pia pili, damu hii kabla hatujampa mgonjwa wetu tunaifanyia uhakiki wa vipimo kama vitano. Tunaangalia kundi lake la damu, tunaangalia vimelea vya homa ya ini kundi B na kundi C, tunaangalia ugonjwa wa kaswende pamoja na VVU. Kwa hiyo faida nyingine anayoipata mchangiaji wa damu, atajitambua baada ya kuja kuchukua majibu kwa mnasihi, atajua afya yake na ataendelea kulinda usalama wake baada ya kuwa amejitambua kwamba yuko salama.
Asante sana. Naomba nichukue fursa fupi ya kuwatambulisha wageni ambao wako hapa meza. Mwisho kabisa kule nimkaribishe kiongozi,
Tanzania, na tuna Sheikh Hussein Sukumala hapo, pia ni makamu wa Sheikh wa taasisi ya Bilal Muslim. Popote pale walipo waje mara moja mbele ili mgeni rasmi aweze kuwaona. Tunao wafanyakazi watatu wa kudumu na tuna mmoja ambaye anafanya kazi ofisini kwetu kwa kujitolea na yuko hapo mpaka mwisho wa mwezi, baadaye atakuwa anaendelea na masomo yake ya mwanasheria.
alafu tutaenda kwa mgeni rasmi. Karibu.
Katibu shughuli za maabara mkoa wa Mwanza, niko ofisi ya mganga mkuu wa mkoa.
Siku ya leo tuitumie kazi vizuri, tufikishe ujumbe kwa jamii kuhakikisha kwamba damu salama, kazi ambayo tunaifanya ya kila siku ni kazi ambayo ni ngumu, lakini tukishirikiana sisi sote kwa pamoja na washirika wetu wote wa Desk and Chair Foundation, kwa kazi ambayo tunaifanya ni kazi ngumu sana. Tumehangaika hizi siku zote kuhakikisha kwamba tutakusanya chupa ngapi kwa kujipima, lakini tunashukuru kwamba mwitikio umekuwa ni wa kutosha, ingawa changamoto hazina kikomo. Sasa nafikiri ni wakati wa kupata taarifa fupi kutoka Mpango wa Taifa wa Damu Salama kwa mgeni rasmi. Karibu.
Wakuu wa wilaya, waganga wakuu wa wilaya, mganga mkuu wa jiji la Mwanza, mwenyekiti wa The Desk and Chair Foundation Tanzania, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa napenda kuchukua fursa hii kukushukuru wewe binafsi, pia nikushukuru kwa kuacha shughuli zako zingine muhimu na kuja hapa Mpango wa Taifa wa Damu Salama Kanda ya Ziwa kuwa mgeni rasmi katika kilele cha sherehe hizi. Siku ya mchangia damu duniani huadhimishwa kila tarehe 14 Juni kila mwaka. Lengo kuu ikiwa ni kuwaenzi wale wote ambao wameokoa maisha ya wagonjwa kwa kujitolea kutoa damu kwa hiari bila malipo yoyote. Kufuatia agizo la Shirika la Afya Duniani kuwa kila nchi inatakiwa kuwa na mpango wa taifa wa damu salama, Tanzania ilianzisha mpango wa damu salama mwaka 2004 ambapo ilianza na kanda tano, yaani kanda ya Mashariki Dar es Salaam, kanda ya Kaskazini Moshi, kanda ya Ziwa Mwanza, kanda ya Nyanda za Juu Kusini Mbeya na Zanzibar. Miaka miwili baadaye, yaani 2007, huduma ilipanuka na kuongeza kanda ya Magharibi kiko Tabora, kanda ya Kusini Mtwara na kanda maalum ya jeshi. Mwaka 2015 huduma imezidi kupanuliwa na hivi sasa wilaya zote nchini zinashiriki zoezi la kukusanya damu, lengo ikiwa ni kusogeza huduma karibu na wananchi. Aidha, wizara inao mpango wa kuanzisha vituo vidogo vya kukusanya damu kila mkoa, ambapo kwa kanda ya Ziwa mkoa wa Mara tayari kimeanza kazi, mkoa wa Geita na Kagera wako mbioni kujenga, ikiwa ni jitihada kuhakikisha damu inapatikana kwa wingi na kuhakikisha mtu hapotezi maisha kwa sababu ya ukosefu wa damu. Ili kukidhi mahitaji ya damu kwa hospitali zetu zote za kanda ya Ziwa, Zinahitajika chupa takribani 100,000 kwa mwaka jijini Mwanza peke yake zinahitajika chupa za damu takribani 27,000 kwa mwaka. Ndugu mgeni rasmi, ukiangalia kiwango hicho ikilinganishwa na idadi ya watu tuliopo jijini Mwanza wenye vigezo vya kuchangia damu, hatuhitaji kupoteza maisha ya watu kwa sababu ya ukosefu wa damu, kwani kwa mwezi tunahitaji chupa 2,250 tu kwa jiji zima. Lakini mpaka sasa wachangia damu wa hiari ni wastani wa chupa 750 kwa mwezi. Hii inaonyesha jinsi watu ambavyo bado hawana mwitikio wa kuchangia damu. Sisi kama Mpango wa Taifa wa Damu Salama tunaendelea kushirikiana na timu za wilaya katika zoezi la ukusanyaji wa damu, kuzipima, ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo timu za wilaya na mikoa ili hatimaye waweze kufikia viwango vya kimataifa. Ili kuhakikisha hatupotezi wachangia damu, tunao utaratibu wa kuwatumia ujumbe mara kwa mara wa kuwashukuru na kuwakumbusha kuja kuchangia damu ili muda unapofika. Tunashukuru wapo wachangia damu huja mara kwa mara kila muda wao unapofika, hata pasipo kukumbushwa, ingawa ni kwa kiasi kidogo sana, wastani wa watu watatu kwa siku. Suala la kukusanya damu linazo changamoto nyingi kubwa, ikiwa ni vifaa vya kukusanyia damu. Ukikosa kifaa hata kimoja katika vifaa muhimu, zoezi haliwezi kufanyika, kwani mtu hawezi kuja kujitolea damu kisha ukamtwisha mzigo wa kujitafutia vifaa. Changamoto nyingine ni sera na sheria za nchi ambazo zinasema kuwa uchangiaji damu ni hiari, pasipo kusisitiza kuwa uchangiaji ni wajibu, kwani kuongezwa damu ni lazima kwa mhitaji wa damu salama ili asipoteze maisha. Umri ni changamoto katika zoezi zima la uchangiaji damu. Pamoja na kwamba kiafya au kitaalamu uchangiaji unaanzia miaka 16 na kuendelea, lakini kutokana na sheria ya kumtambua mtu mzima kuwa ni miaka 18 inatufanya tushindwe kuwatoa damu hata kama wamehiari, kwani hawana maamuzi kwa mujibu wa sheria hadi ridhaa ya wazazi ipatikane, kitendo ambacho sio rahisi. Wito. Tunatoa wito kwa viongozi mbalimbali wa kisiasa, kidini, taasisi na watu mbalimbali kwa nafasi zao kuhimiza na kusisitiza juu ya umuhimu wa kuchangia damu ili kila mwananchi atambue kuwa swala la utoaji damu si lazima bali ni wajibu wa kila mmoja wetu. Sote tunaungwa na damu. Katika maadhimisho haya ya kumwenzi mchangia damu kwa jiji letu la Mwanza, tumefanya kwa kukusanya damu kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 2016 kwa kushirikiana na timu za wilaya na Nyamagana, wilaya ya Nyamagana, Ilemela na timu ya hospitali ya rufaa ya Bugando, tukiongozwa na kauli mbiu ya mwaka huu, sote tunaunganishwa na damu, Blood connects us all, ambapo hadi sasa tumefanikiwa kukusanya chupa 405 chini ya ufadhili wa Desk and Chair Foundation. Hakika bila ufadhili huu zoezi hili lingekuwa gumu na tusingefanikiwa kupata chupa zote hizi. Tunamshukuru kwa moyo wake wa ukarimu. Ndugu mgeni rasmi, niombe kuhitimisha kwa kuwaomba wote tunaochangia damu kuendelea kujitolea kwa moyo mmoja, tukitambua kuwa suala la damu linamgusa kila mmoja wetu kama sisi, kama sio leo, kesho. Kwa kuongezea tu kwa zoezi la leo ambalo tumeanza tangu asubuhi mpaka sasa tuna uniti takriban 38.
Anakabidhi pale risala yake fupi.
Viongozi wote na ndugu zangu wote wa meza kuu na wageni waalikwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, labda nianze tu kutoa shukrani za dhati kwa niaba ya taasisi za Desk and Chair Foundation kwako kwa kuwa nasi leo hii kwenye hafla hii fupi ya kuadhimisha siku ya wachangiaji damu duniani. Kwa kweli kuja kwako hapa imetupa moyo sana, na ni matumaini yangu kwamba tutakuwa na ushirikiano kama huu huku siku za mbeleni. Lakini pia natoa shukrani zangu kwa katibu wetu wa tawala ambaye kwa kweli amekuwa karibu nasi mara kwa mara siku ambapo tunapohitaji.
Mheshimiwa mgeni rasmi, nimesimama mbele yako kama mwenyekiti wa The Desk and Chair Foundation.
Yaendelee mpaka tena mwakani, tena tutakuja tutufanye tathmini tuone baada ya maadhimisho haya mwakani tumefanya nini kuhakikisha kwamba kila mahali tumeweza kuhakikisha wananchi wa mkoa wetu na wa kanda yetu ya Ziwa ambao tuna mikoa karibu 6 ambayo inategemea eneo hili kuhakikisha kwamba tunakuwa na damu salama na ya kutosha kwa wananchi wetu. Asanteni kwa kusikiliza na niwatakie maadhimisho mema. Mungu azidi kuwabariki. Asanteni sana.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.